Apostle Jeremiah Kioko anawaalika wote Jumapili ya tarehe 8 Juni 2025 kwenye operesheni maalum ya kuvunja laana ya kitovu na madhabahu ya Blood Covenant itakayofanyika hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House.
Tarehe 8 tutakuwa na ibada kubwa ya kuvunja madhabahu. Tutakuwa na ibada kubwa ya kuvunja madhabahu ya kitovu na blood covenant. Kitovu kinabeba matukio. Kitovu kinabeba tabia. Damu inabeba matukio. Nasema tena, kitovu inabeba tabia, but damu inabeba matukio. That's why ukiona una pesa, ukiona una kazi, ukiona una shamba, ni damu ya baba yako ndio haina hizo vitu. Alafu ukiona mtu ako na tabia ya uswara uswara, kuvaa nguo fupi, kutoboa masikio na ni mwanaume, hiyo ni tabia ya mama. So kitovu inabeba tabia, but damu inabeba matukio. Tutakuwa tunavunja madhabahu ya laana ya kitovu na laana ya damu, na utatoka ukiwa free, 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 free. Hiyo ni tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 6.
Wewe dada aliyeolewa mara kwa mara, kila ndoa ikivunjika kwa njia ile ile, kijana unayeshindwa kila mara anapokaribia mafanikio, wanandoa waliokosa watoto kwa miaka mingi, wewe unayeugua magonjwa yasiyo na dawa, mfanyabiashara uliyefirisika, wewe unayeota ndoto za ajabu na kukosa kazi, iwe unapata pesa zinaisha bila kufanya la maana, sababu ya kuteseka hivi ni vifungo vya laana ya kitovu na haya madhabahu ya damu ya ukoo inayokuandama na lazima itakatika Jumapili ya tarehe 8 Juni 2025.
Kitovu kinaleta tabia kwa mtu, damu inaleta matukio. Ezekieli 16 mstari wake wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne na wa tano na wa sita, ya kwamba mtoto alipozaliwa kitovu chake haikukatwa, alionekana akistruggle kwa damu yake mwenyewe. Mungu akusaidie usije ukakosa Jumapili, maana watu watapanda juu ya madhabahu haya na your life will never be the same.
Nabii mkuu Apostle Jeremiah Kioko atapitisha kila mmoja mmoja kwa mlango na kukupandisha katika madhabahu takatifu ya Mungu. Kisha atakukabidhi mafuta ya upako, anointing oil, yenye nguvu za kupambana na laana ya kitovu na madhabahu ya Blood Covenant, ishara kwamba kama kitovu cha mama yako au baba yako kinaweza kuwa kimezuia usije ukapata kile ni chako, basi itakuwa inavunjika ile laana kupitia mlango.
My sister have been spent like 5 years in marriage, mtoto.
Without child. Yes.
So there is a day we come here to pray.
Yes.
That time, there is a prayer of enter through the door.
Yes.
So we enter, child.
Oh, just wait, just wait. That day is the day people go through the door.
Entering, yes.
Hiyo ndio ibada tunafanya ya mlango. Utapewa kazi, utapewa pesa, mlango yako itafunguliwa. Kama hawa wa milango yao ilifunguliwa wakapata mtoto baada ya 5 years, mafuta yale yatakuwa. Ukipata kale kachupa ka mafuta unajipaka kitofu, laana ya kitofu inaondoka, blood covenant inaondoka, gari unapata, pesa unapata, maisha unapata. In the name of Jesus.
Operesheni hii maalum ya kuvunja laana ya kitovu na madhabahu ya Blood Covenant inayokuhangaisha na mabaya itafanyika Jumapili ya tarehe 8 Juni 2025 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House.